Wafanyabiashara jijini Nairobi, haswa katika sekta ya uchukuzi, wamelalamikia kile walichosema kwamba ni biashara kuharibiwa baada ya maandamano ya Azimio kufanyika siku ya leo. Wanasema kwamba hili lilitokana na barabara nyingi kufungwa jijini kufuatia maandamano yaliyokuwa yakiendelea kote nchini. Baadhi ya magari ya uchukuzi yalionekana kusalia bila wateja, huku mengine yakichukua muda kujaa kutokana na ukosefu wa abiria. Helen Aura ameiandaa taarifa hii.
Hali si hali. Kwa wengi, tarehe 20 Machi itasalia katika kumbukumbu za Wakenya wengi, haswa wafanyabiashara jijini Nairobi. Japokuwa wengi walifika jijini kujitafutia riziki, matarajio yao yaliambulia patupu, huku wengi wakilazimika kufunga biashara zao kwa ghafla kufuatia mvutano uliokuwa unaendelea dhidi ya vijana waliojipanga kuandamana jijini chini ya mrengo wa Azimio.
Kitu amebangamia zile siku zingine, lakini leo lazima ingekuwa ni 200 kwa sababu sasa mwenye aogopi tear gas lazima angekuja tao.
Because asubuhi tuliingia kama kawaida tufanye biashara, wakati tumefungua hakuna kitu. Sasa serikali inachangia wananchi wasifanye biashara.
Tulifungua late kiasi, but we thought customer watakuja. Unfortunately, because of the running battle between the police and the protester and some maga wenye wanajifanya bado ni protesters, hakuja kuwa watu wamepotea.
Taswira ilikuwa vivi hivi kufikia saa 6 mchana, huku magari yakiwa machache vituoni na yaliyokuwa pia kuchukua muda mwingi kujaa kufuatia ukosefu wa abiria.
Biashara imekuwa chini kutoka morning, unakaa asubuhi unaenda trip kama 6, but unapata umeenda trip 3. Vijana wamevuruga, wamevuja vioo za gari.
Leo imeathirika. Unaona gari kama hii inachukuanga 5 to 10 minutes, saizi inachukua almost half an hour.
Taswira ilikuwa vivyo hivyo katika kaunti ya Kiambu, huku magari mengi yakisalia kwenye vituo vyao vya uchukuzi kufuatia ukosefu wa abiria. Kwa sasa wanaiomba serikali iwajibike ili hali irejee kawaida, haswa wakizingatia Rais Ruto alipotangaza kuwa atayajali maslahi ya mahasla.
Magari mengi yamelala sababu hakuna wasafiri, barabara ziko sawa lakini hakuna watu wa kusafiri. Kwa hivyo magari imelala pande hii ya Limuru na pande ya Nairobi.
Hakuna abiria, kuna leo ni kaa kumefungwa yote. Hiyo maandamano hatuungi mkono juu sasa unaona tungekuwa na pesa sasa hii hatuna ndoo.
Helen Aura, NTV.